Wakamtukana baba yetu kwa namna tunavyoenenda. Dunia inatutegemea tuenende tofauti. Sasa haitegemewi mwana Morning Glory, haitegemewi mwana fellowship, haitegemewi mwana maombi taa yako izimike. Hapana, inategemewa taa yako wakati wote iwake. Taa yako wakati wote iwake. Na Yesu anasema kwamba inatakiwa iwekwe juu, isikae uvunguni. Taa yako isikae uvunguni, taa yako iwekwe juu ili ipate kuangaza. Na inavyoangaza ndivyo watu wengi watakavyopata kuona kupitia maisha yako wewe. Haleluya, haleluya! Ndivyo inavyotegemewa. Sasa kwa staili hiyo hutakiwi kumwiga mtu anavyoenenda. Hapana, wewe umeitwa kuwa taa, kuwa nuru. Kwa lazima uenende tofauti, uenende tofauti kabisa, uenende tofauti. Nilikwenda kwa mtu mmoja kule Kariakoo Shimoni. Nilipoenda kule Kariakoo Shimoni na nikawa ninazungumza naye, na baada ya kuzungumza naye kuna watu pia wakawa wanakuja kumsemesha. Na pale Shimoni kuna makundi ya makuli, kuna makundi ya watu wanabeba mizigo na nini. Hapana ustaarabu sana, ni kwamba pana fujo fujo za kutosha. Unaweza ukashangaa hata gunia liko kichwani kwako. Lazima ukae mkao wa tahadhari, lolote inaweza kutokea. Sasa wanavyozungumza naye, wanamwadresi mchungaji, wanamuita mchungaji. Yuko kule chini Shimoni, wanamuita mchungaji. Mchungaji, kuna moja mbili tatu. Mchungaji, yeye sio mchungaji kabisa, yeye sio mchungaji. Yeye ni msharika wa kawaida tu ambaye ni mlei, lakini ni mtu ambaye katikati ya lile kundi wamemtazama wakamuona hafanani na wao, wakaona anafanana na sifa za kichungaji. Tena inawezekana ana sifa ambazo hata mchungaji wao labda hana, wakamuona hivyo. Kwa hiyo anamwadresi mchungaji, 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 mchungaji. Nikashangaa. Naelewa, nikashangaa.